Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu, na tunamshukuru jioni ya leo tunapoanza semina yetu kwamba ametupa nafasi na fursa ya kusimama mbele zake katika safari hii ya majiundo yetu ya kiroho tunayoanza siku hii ya leo. Kwa hivyo ni fursa ya pekee na neema ya pekee ambayo Mungu ametupa ili tuweze kumsikiliza. Nilitamani kwamba nitakapoanza kufundisha somo la mzaliwa wa kwanza nisilikatishe na somo lolote lile. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama kianzio ama kama starting point yetu, ninaomba mniruhusu nifundishe somo linalosema ugonjwa kama silaha anayoitumia shetani kuangamiza watu au malengo ya watu. Ugonjwa kama silaha ya shetani. Kwa hiyo unaweza ukafupisha tu headline ukaandika ugonjwa kama silaha ya shetani. Ugonjwa kama silaha ya shetani. Na tutaongozwa na Injili ya Marko ile sura ya 5 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 34. Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 25 mpaka ile aya ya 34. Ugonjwa kama silaha anayoitumia shetani kuua malengo ya mtu, ndoto za mtu. Hakuna mgonjwa yeyote amewahi kutimiza ndoto alizokuwa amejiwekea kwenye maisha yake, na badala yake maisha yake yaligeuka kuwa maisha yenye changamoto nyingi sana. Nitasoma. Mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Hebu sema msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anamwambia usiwe na msiba wako tena. Ugonjwa na msiba vinahusiana na nini? Ugonjwa na msiba vinahusiana na nini? Huyu alikuwa anaumwa, lakini tunakutana na neno msiba mara mbili kwenye haya mazungumzo. Neno msiba linajitokeza kwa maana moja. Maana yake ni hii, ni kwamba huyu mama maisha yake yote yalikuwa ni msiba. Maana yake ni kwamba alikuwa amezika kila alichokuwa nacho kwenye maisha yake. Kwa hiyo maana ukianza kusoma hapa juu inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote Kupona. Huyu mama ndoto zake zilikufa kwa sababu ya ugonjwa. Kwa muda wa miaka 12 anatokwa na damu mfululizo. Mwisho wa siku kile alichokuwa nacho kikawa kimepotea kabisa. Nilikutana na mtu mmoja mwaka huu, aliajiriwa kama meneja wa benki moja hapa nchini. Alipoajiriwa, ile amepata tu barua ya kuthibitishwa kwamba amesainiwa sasa kuwa meneja wa hiyo benki, alihama kutoka pale alipokuwa anaishi akaenda kwenye ule mkoa aliokuwa ameombwa kwenda kuwa meneja wa ile benki lile tawi. Alipofika alipanga nyumba yeye na mke wake. Alipopanga nyumba usiku akalala, akaota ndoto. Ile ndoto aliota kama mguu wake unaingia ganzi, ni mguu wenyewe ulikuwa unaingia tu ganzi. Kwenye ndoto hiyo anahisi mguu umeingiwa ganzi. Alipoamka asubuhi akahisi ile ganzi kwenye ule mguu wake. Akasema, lakini hii ilikuwa ndoto, imekuwaje? Akamwambia mke wake kwamba nimeota ndoto na hii ndoto nimehisi kwamba mguu na ganzi, lakini nilipoamka kweli nahisi hiyo ganzi naihisi. Basi akapuuzia kama wengi ambavyo ukiota ndoto wanapuuziaga tu, akapuuzia. Hali ikawa mbaya, akajikuta anapata ganzi, akaenda hospitalini. Anapofika hospitalini, wanapima vipimo vyote, ikaonyesha kwamba hana ugonjwa aina yoyote. Akatoka kule mkoa akaja Dar es Salaam kufanya vipimo vya MRI, sijui nafikiri viko hapo Muhimbili, wanaita nafikiri MRI, vitu kama hivyo. Akafanya, majibu yakatoka, hana shida yoyote inayomsumbua, lakini hawezi akakanyaga chini, hawezi akakanyaga chini kabisa kwa sababu ya ile ganzi. Akaomba barua, akaomba likizo ili akashughulikia afya yake. Akapitapita kwenye mahospitali yote, mwisho wa siku akakata tamaa, akarudi nyumbani, akaanza kuombewa huku na kule na nini, lakini bado ile hali ilikuwa ipo tu. Mke wake na yeye alikuwa na kazi, na yeye akalala akiwa anamuuguza mume wake, na yeye siku moja akalala akaota ndoto ile ile ambayo mume wake aliona. Kwenye ndoto akalala akaota, akaona kama mguu unaingiwa ganzi. Kweli akaamka asubuhi na yeye akajikuta ile mambo ya hiyo ganzi anaifeel physically kabisa, ugonjwa ule ule ambao mume wake anao na yeye akaupata. Sasa nani amuuguze mwingine? Wakabaki tu hapo nyumbani. Na mnajua watu wanapenda penye unafuu. Kama hauna unafuu aina yoyote, hakuna hata ndugu wanakutenga kabisa, wanakutenga. Basi wakabaki wanahangaika, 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 wanahangaika. Mwisho wa siku, nimekumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4. Mwisho wa siku huyu aliyekuwa ameajiriwa benki, wakasema, benki ikasema, bana, tumekuvumilia vya kutosha, tumekupa likizo nyingi tu za kutosha, lakini hatuna budi kuendelea na wewe. Kwa hiyo akamwandikia barua akamwambia, hatuwezi kuendelea na wewe. Mke wake naye akiwa anahangaika kwenye changamoto.
Nini ninachotaka kukizungumza kwenye hii scenario? Unamwona huyu mama ambaye tumetoka kusoma kwenye Biblia, ambayo inasema miaka 12 anatoka na damu mfululizo. Ni hakika kwamba huyu mama alikuwa ametengwa na kila mtu. Ndio maana hata anapoenda kwenye mkutano anazunguka kwa nyuma, maana yake alikuwa ni najis. Imagine mtu anatoka damu kwa muda wa miaka 12, hata ukikutana naye harufu atakayokuwa anatoa ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo ni dhahiri, hata kama Biblia haiweki wazi, ni dhahiri kwamba huyu mama alikuwa anatengwa kwa namna yoyote, kulingana hata na harufu aliyokuwa anaitoa kwenye mwili wake. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu yeyote anayeumwa huwa ananuka. Ndio maana watu wengi hawapendi sana kuwa na watu ambao wanaumwa. Kwa nini? Anahisi akikaa karibu na mtu anayeumwa atakuwa labda tegemezi kwake, atamuomba chochote kitu. Kwa hiyo huyu anajikuta tu ananuka shida, ananuka mahangaiko, ananuka pengine kutaka kuomba misaada. Miaka 12 Shetani alihakikisha kwamba ugonjwa unamfilisi huyu mama. Ndio maana Biblia inasema akagharamiwa vitu vyote alivyo navyo na kusimfae kitu. Lengo la kwanza la ugonjwa kwenye maisha ya mtu yeyote, hasa kama ni ugonjwa ambao umeletwa purposely kwa ajili ya kuhitimisha au kuua ndoto za mtu, ni kuhakikisha unamfilisi yule mtu kila alichonacho kwenye maisha ya kwake. Sasa tusichanganye. Kuna ugonjwa ambao unaweza ukaupata kwa sababu Kristo anataka kunyenyekeze, au pengine unataka unalipa malipizi ya dhambi zako au za familia yako, lakini ugonjwa ambao Kristo mwenyewe amekupa huwa anakupa na msalaba wake. Yaani ugonjwa ambao Kristo ameruhusu kupata, ndani yake huwa kuna amani. Lakini ugonjwa ambao sio wa Kristo, ishara ya kwanza ni ya kufilisika kila ulicho nacho. Yaani unauza, kama ni uwanja unajikuta umeuza, kama ni nyumba unajikuta unauza, kama ni gari unajikuta umeuza, kama ni ndugu unajikuta umetengwa na kila kitu. Unabaki uko mweupe kama ulivyozaliwa. Ni muhimu sana usiamini kila ugonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Usiamini kila ugonjwa, hata inapokulazimu kwamba unaenda hospitalini, ndiyo nenda, lakini upay attention kiroho, umuulize Mungu, huu ugonjwa spirit yake inatoka wapi? Huwa tunasali sala ya malaika mlinzi kwa kusema, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari za roho. Naomba mnisaidie, nani amewahi kuona hatari za kiroho zinavyotengenezwa kwenye ulimwengu wa kiroho? Hatari za kiroho, walau hatari za kimwili tunaona, amepata ajali pale ya bodaboda tunaona, amegongana na mtu tunaona, nyumba imeungua tunaona, amefukuzwa kazi tunaona kwa macho yetu kwamba, na tunajua kabisa kwamba aliyesababisha ajali hii itokee ni huyu jamaa kwa sababu alikuwa amesinzia. Kwa macho tunaona. Aliyesababisha ajali hii itokee ni huyu jamaa kwa sababu ameovertake. Kwa macho tunaona. Lakini ajali za kiroho nani anaona zinavyotengenezeka? Yaani unapotaka, shetani anapotaka ufilisike biashara yako, ni namna gani unaweza ukajua nini kina happen kwenye huo ulimwengu wa kiroho, kwamba sasa shetani ametarget kwamba huyu mwamba biashara yake imefika level hii, tunataka aanze upya. Kumbuka, kama ajali za kimwili zinatokea na unaona, ziko ajali za kiroho zinatokea katika mazingira fulani. Unaweza ukaona mtu aliyesababisha ajali, hata kiroho wako watu ambao wanasababisha ajali za watu. Yaani mtu anapoenda kukuroga, maana yake anaenda kukusababishia ajali kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu matokeo yake unayapata kwenye ulimwengu wa kimwili. Mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, nataka huyu mama asipate uzao kwenye maisha yake. Hiyo ni ajali ya kiroho inaenda kutengenezwa. Nataka duka lake liungue tu kwa shoti ya umeme. Ni ajali ya kiroho imetengenezwa. Inatokea, lakini wewe hukuona kwa macho. Kama kuna hatari za kimwili na hatari za kiroho zipo, na hizo hatari za kiroho ndo mbaya zaidi, kwa sababu hatari za kiroho zikikamilika, Unilinde katika hatari zote za kiroho na kimwili, za kimwili na za kiroho. Zipi? Zipi? Kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi kwenye ofisi moja ya serikali hapa hapa Tanzania. Pale ofisini huwa wanapata chai. Yeye ni bosi, alafu huwa anaagiza chai, wanatengenezewa chai, analetewa na vitu gani hivyo, kwamba labda unataka kunywa kahawa, unatengenezewa hiyo kahawa, unaletewa. Sasa pale Mungu anatumia vitu vingi sana kwa maana nzuri. Pale ofisini kuna paka. Sasa yule paka amemzoea sana yule bosi, amemzoea sana yule bosi. Sasa siku moja yule bosi akatengenezewa chai ambayo ina sumu. Sasa wakati hii kitu inatengenezeka, akawa amepelekewa ile chai. Alipopelekewa ile chai, aliposhika tu ile chai, lia analia analia, akishika tu kile kikombe cha chai, yule paka nalia sana sauti, akishika tu kile kikombe akasema, hapa kuna shida. Sasa uzuri yule jamaa ni mwanasayansi. Wanasayansi wanapenda sana utafiti na kugundua vitu. Ile chai hakuinywa, akaiweka kwenye kopo, alafu akaipeleka, akawasiliana na daktari mmoja, ni rafiki yake, akamwambia ninaomba upime hii chai, kwa sababu nilipokuwa nataka kunywa paka alikuwa analia sana. Ya haya, kwa hiyo tuifanyie. Akasema yes. Kweli kapima. Wewe kuja kugundua kwenye ile chai ikaonekana sumu kwenye ile chai, na ile sumu haiui ghafla, ni zile sumu ambazo unaweza ukiipata leo utakuwa unakufa taratibu, yaani inaweza ikakuchukua hata mwaka, lakini ikifika kwenye ile level sasa imeshasambaa mwilini, hakuna mahali popote utapelekwa au hospitali yoyote unaweza ukapelekwa ukapona. Akaambia hii ulikuwa unaondoka. Mshukuru Mungu. Hatari za kiroho. Ndio sasa unajikuta uko ofisini kwa sababu ya maadili yako mazuri au kwa sababu tu ulivyo. Unajua kuna mtu anaweza akakuchukia tu kwa sababu ulivyo, yaani hata unavyotembea au umbile lako tu, wengine kwao ni kero tu, nasema hivyo. Kwa hiyo ndio unajikuta umepewa sumu kama hii, unajikuta unaendelea tu na maisha, unaendelea na maisha, unaendelea na maisha, lakini hujui kinachoendelea. Umeletewa ugonjwa, unaanza kupambana nao, utauza kila ulicho nacho na kisikufae kitu chochote kile. Na rafiki yangu mmoja anafanya kazi, alikuwa na maduka hapo Kariakoo karibia 4, alafu alikuwa na mtoto mmoja tu ana miaka 12. Kale katoto kalipata ugonjwa ambao ulikuwa chanzo cha yule jamaa kufilisika na kufunga maduka yote aliyokuwa nayo. Tunavyozungumza hivi, yule mwamba sasa hivi ni dereva wa malori haya makubwa. Yaani ametoka kabisa kwenye game, ametoka kabisa kwenye game. Kwa sababu alikuwa na ujuzi wa udereva huu na nini na vitu gani hivyo. Ametoka. Na angalia, baada ya kuwa amemaliza yale maduka yote ameyafunga, kale katoto kakapona. Kapo. Shetani alikuwa ameshaangalia huyu anakoenda anaenda kuzuri, au Sasa kwamba ana huyu mtoto mmoja peke yake. Mke wake alipata changamoto ya kutokuendelea kupata watoto wengine. Ana huyo peke yake. Kwa hiyo akamwambia, hili ndio jicho langu. Kwa hiyo niko tayari nifanye lolote, lakini huyo awe hai. Kwa hiyo shetani analeta pale pale ambapo jicho lako lipo, analeta na yeye mambo yake hapo hapo. Kwa hiyo lazima uwe na macho ya kiroho, uwe na mtu wa kudoubt. Mtakatifu Augustino kwenye moja ya maandiko yake anasema waelevu wa kiroho wana uchunguzi wa mambo ya kiroho pia. Lazima uwe na doubt kwamba Mungu, hii mambo imekaaje? Na sidhani kama kuna mtu amewahi kuugua alafu akatoa sadaka ili ajue chanzo cha kuugua kwake. Wengine huwa wanatoa sadaka ili wapone. Ngoja tu niwasaidie kitu. Kuna sadaka za kuuliza. Mungu, hii sadaka yangu ninauliza hiki kitu ni kitu gani? Sio tu kuomba, unauliza. Ninaomba uniambie Mungu, huu ugonjwa umetokea engo gani? Na hilo litakusaidia. Kwa sababu niwaambie tu kitu, sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho ni kama wakili. Kwa nini ni kama wakili? Sadaka ni kwamba inaweza ikafika mahali usipofika, inaweza ikaona usichoweza kuona, inaweza kuzuia usichoweza kuzuia, inaweza kushika usichoweza kushika kwenye ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndio sadaka. Ni kama vile una kesi yako mahakamani, unamtafuta wakili. Kwa nini unamtafuta wakili wa kusaidia kwenye hiyo kesi? Ni kwa sababu kuna vifungu vingine vya kisheria wewe hauvifahamu. Kwa hiyo unalazimika kumtafuta wakili ambaye anafahamu hivyo vifungu, anakuwa mtetezi wako wa hiyo kesi ambayo unakuwa unapambana nayo. Sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho ni kama wakili anayetetea, anayeweza kuona hapa kifungu hiki kinatakiwa kusomeka hivi, hapa hili jambo linatakiwa kukaa katika mazingira haya, au hapa hili jambo linatakiwa liende hivi. Kwa wakati mwingine kuna magonjwa ambayo tunaletewa kwenye familia, lengo lake huwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba ndoto, malengo na maono tuliyo nayo yanapotea, kuhakikisha kwamba hatutimizi chochote kile kwenye maisha ya kwetu. Sasa kuna baadhi ya watu, yani hospitali yamekuwa kama makazi yao kila siku, hospitali yamekuwa kama malango yao. Nini? Mlango umefunguka wa kutafuna kipato chako bila wewe kujua. Umefunguka bila wewe kujua kwamba huu mlango lengo lake ni nini, huu mlango mazingira yake ni nini. Kwa sababu na uhakika Mungu hawezi akaamua kukuweka kitandani miaka 10 na una watoto ndani wanakulilia, wanahitaji wasome. Hawezi. Mungu sio katili kiasi hicho akuweke kitandani miaka 5. Mungu sio katili kiasi hicho asababisha upate ajali ambayo itafanya hata mke au mwanamume akukimbie. Huo sio mpango wa Mungu. Yaani amekuwa katili kiasi hicho. Na angalia neno la kwanza ambalo Mungu anapomaliza kumuumba mwanadamu. Neno la kwanza Mungu analotamka ni kumbarikia. Akambarikia mwanadamu, akamwambia enenda uzae, uongezeke. Baraka. Lakini angalia tunachokutana nacho ni vice versa. Vice versa. Wakati nafanya kazi UN, kuna kaka mmoja ni Mkenya, nilimkuta alikuwa ni senior wangu kule Ujerumani, alikuwa ni senior wangu. Kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ni kimoja. Yule baba kila anapopata pesa zinaishia kwenye pombe. Yaani umekuwa ugonjwa wake pombe. Na siku zote shetani Chanzo. Akitaka pengine uwe na ugonjwa, pengine figo zifeli, anaweza akaleta spirit ya ulevi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukajikuta ni mtu unakunywa sana pombe kali, mwisho wa siku anahakikisha kwamba huyu, hii pombe mwisho wake ni nini? Mwisho wake itamletea ugonjwa ambao hatakuja apone tena. Kwa hiyo anakutafutia sababu, na huku nje tutakuwa tunasema kilichomuua ni pombe, lakini nyuma ya pombe mnaweza mkawa hamjui kwamba kulikuwa na misheni maalum ambayo shetani ameileta kwa mlango mwingine. Nyie mnaona tu sababu, lakini ipo sababu kubwa ya kiroho tofauti na hiyo. Ndio maana sasa watu wengine mlango wao wa vipato vyao kukimbia huwa ni mlango wa ulevi. Yaani anakunywa kupitiliza, anakunywa mpaka anasahau nyumbani, anakunywa mpaka malengo yake hivyo. Sisemi kwamba mimi siko hapa kukataza kwamba usinywe, lakini jamani, kuna wale ambao wanakunywa mpaka anasahau. Katoka wapi huyu? Nyuma yake kuna nini? Kuna msukumo gani? Unajua, wakati mwingine Wakristo wengi huwa tunasali kwa emotion, kwa hisia au kwa malalamiko, lakini wengi huwa tusali kwa akili. Kumbe kuna vitu viwili vinahitajika: usali kwa akili na kwa moyo. Akili, Mungu amekupa akili uitumie vizuri, kureason, kuona hili linawezekana au haliwezekani, hili limekaa hivyo. Lakini wengine hatutumia akili kwenye kusali, tunatumia hisia. Kwa mwisho wa siku tunajikuta hatusogei mahali popote. Kuna ugonjwa ambao uko kwenye familia. Wengine huwa mnasema ugonjwa wa familia. Naomba niwaambie, hakunaga kitu kinaitwa ugonjwa wa familia, ila huwa kuna laana ya familia, kwamba ugonjwa uliomuua baba unakuja unaua na watoto wake. Alafu watu tulivyo tuna unominate, tunaupa jina kabisa kwamba huu ni ugonjwa wa familia. Kisukari, kisukari ugonjwa wa familia. Ni matumizi mabaya ya lugha. Hii ni laana ya familia. Na unaweza ukakuta kuna familia ambayo wao aina yao ya vifo inafanana na ni ya ugonjwa wa aina moja tu. Kwa hiyo kama ni kisukari, unakuta ni kisukari ndio kinawaondosha. Akikaribia kutajirika, akikaribia kutoboa, kisukari kinatokea. Hicho hicho, yaani kinazunguka. Wakifikisha umri fulani, kisukari. Unashangaa katoto ka miaka 2 kana kisukari, kimetoka wapi? Kwamba kamekula nini vitamu vitamu kiasi hicho mpaka na haka katoto ka miaka 2 siku mitatu kana kisukari. Nini saiko ya familia? Magonjwa. Yaani unapoona kwenye familia kuna ugonjwa kabisa, kwamba hii familia imezaliwa, inasadikika kabisa kwamba kuna ugonjwa wa kifafa. Sasa wewe kama Mkristo unatokaje kwenye hiyo chain, au watoto wako wanatoka kwenye hiyo chain kwa mazingira yapi? Kwa sababu maana yake ni kwamba kama huo usipoudhibiti huo ugonjwa, kwa lugha nyingine ni kwamba umeruhusu uendelee hata na kwa watoto wako. Kwa lugha nyingine ni kwamba huo ugonjwa haukuingia wenyewe bila sababu, na huo ugonjwa huko hapo bila sadaka, umeingia kwa sadaka. Na huo ugonjwa utaondokaje? Utaondoka pia kwa sadaka, kwamba Mungu, mimi sadaka hii, ugonjwa huu uliomuua baba, uliomuua baba, uliomuua ndugu, hautaniua mimi wala hautaingia kwenye uzao wangu. Unatoa sadaka ya kiroho pap, Angalieni Yusufu, sala aliyosali baada ya kuwa amefika Misri. Alipokaribia kuoa, unajua Yusufu alisali sala gani? Sala nzuri sana. Akasali kwa kusema hivi: Bwana, ninaomba uovu wa nyumba ya baba yangu usiingie kwenye nyumba yangu. Sasa angalia wengine, uovu wa nyumba iliyopita au wa kizazi kilichopita huwa unasafiri unaingia kwenye kizazi kilichopo, na mnaondoka mnauacha uovu huo huo unaendelea. Asubuhi nifika kwenye mzaliwa wa kwanza nikawaambia, mimi kwenye familia yangu nilipozaliwa, mtoto wa kwanza hakuwa amefanikiwa, wa pili hakuwa amefanikiwa, wa tatu hakuwa amefanikiwa, wa nne hakuwa amefanikiwa, wa tano hivyo hivyo, wa sita hivyo hivyo, wa saba hivyo hivyo, wa nane hivyo hivyo, wa tisa hivyo hivyo. Nasema Mungu, kuna balaa gani? Alafu nakuja hapo katikati, kila mishi inayoitengeneza inafeli, kila mishi inayoitengeneza inafeli. Kuna shida gani? Mungu wakati nasali mbele ya Yesu Ekaristi akaniambia, wewe unataka utoboe, lakini angalia kwenu nani ametoboa. Na ndio maana ni muhimu sana kama unataka ufanikiwe kwenye maisha yako, wewe unaangalia pia hali ya kiroho ya kiuchumi ya familia unayotoka ikoje. Hali ya kiroho ya familia unayotoka kiuchumi itakupa taswira ya kutokukosea walikokosea waliokutangulia. Sasa wengine tunataka tu tutoboe, tunafanya kazi, tunataka tutoboe, tunataka tutoboe, lakini angalia kwanza taswira ya hali ya kiuchumi ya kiroho ya familia asili unayotoka ikoje. Kwa hiyo ukikuta kuna mapicha picha, lazima upambane na yale mapicha picha uyaondoe, ili yasiwe kikwazo kwako kuelekea kule mbele unakotaka kwenda. Lakini hayo mapicha picha ukiyaacha, ujue kwamba kilichowazuia wengine na wewe kitakuzuia. Huwa inaendaga hivyo, kilichowazuia wale na wewe kinakuzuia. Na saa ingine huwezi ukaona kwa macho ya kawaida, utakuwa unaona tu kila unachofanya hakiendi, kila unachofanya hakikupi matokeo mazuri. Nini? Mipaka. Kama umesikia kwamba huwa kuna mipaka ya kiroho, kama vile ambavyo kuna mipaka ya Tanzania na Kenya. Unajua kabisa huu ndio mpaka wa Tanzania na Kenya, huu ndio mpaka wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, huu mpaka. Kiroho pia huwa kuna mipaka, kwamba mtu huyu mpaka wake wa mafanikio ufikie hapa, mpaka wake wa watoto ufikie hapa. Yaani hichi ambacho tunakiona duniani ni matokeo ya picha halisi ya kiroho. Mapicha picha tunayoona ni hali halisi ya kiroho. Lakini saa ingine inawezekana hatujigusi. Ugonjwa, shetani anaweza akatumia ugonjwa kama silaha ya kuushambulia uchumi wako. Anaweza akatumia ugonjwa kama silaha licha tu ya kushambulia afya yako, lakini lengo likawa ni kushambulia malengo na ndoto ulizonazo. Kuna rafiki yangu ni injinia, anaishi hapo Mbezi ya Mbezi Luis.
Kule nyuma.
Anaishi Mbezi Luis. Huyo rafiki yangu ni injinia, ana kampuni yake. Sasa alipata tenda. Lile jambo lilinipa tafakari nzito sana. Alipata tenda, ile tenda akalipwa milioni 200. Ana mtoto wa kiume ana miaka 7, anaitwa Eric. Yule mtoto wake pata ile tenda, wakamwekea kabisa ile hela kwenye akaunti yake, ile milioni 200 wakamwekea. Walipomwekea akawa amepata simu kule Mbeya ya kazi. Kwa hiyo akasafiri kwenda Mbeya, akamwacha nyumbani mke wake na mtoto wake huyo wakiwa wazima. Amefika Mbeya kama siku 3, mke wake akampigia simu, akamwambia hali ya mtoto imebadilika. Sema kivipi? Kwani jana ameshindaje? Asema alikuwa mzima.
Kabisa, lakini tunashangaa hali imebadilika. Sasa basi mpelekeni hospitali. Mke wake akamrush hospitali mapema. Amefika kwenye ile hospitali ya kwanza, akamwambia dada, tunaomba tukusaidie, chukua ambulance, huyu mtoto ukikaa kidogo tu hautakuwa na mtoto hapa. Imekuwa kubwa hivi. Dada akashika, akaenda kwenye hiyo hospitali aliyoelekezwa, akafika akafikia emergency. Emergency akapelekwa ICU. Kitanda kwa siku ICU, naamini 500,000 kitanda kwa siku hii moja. Sasa baada ya madaktari kufanya uchunguzi, wakagundua kwamba yule mtoto alikuwa na shida kwenye hemoglobin, nafikiri ni mfumo wa damu, madaktari wanajua hizo mambo. Wakagundua na shida kwenye hilo eneo. Kwa hiyo akamshauri kwamba huyu mtoto atakuwa anachomwa sindano mbili kila siku, lakini bado akiwa ICU. Sindano moja ni 700,000 kwa siku, alikuwa anachoma sindano mbili. Kwa hiyo kwa siku alikuwa anatumia sindano peke yake 1,400,000. Ukijumlisha na hela ya kitanda, maana yake ni almost milioni 2 kwa siku hii moja. Nacheka kama mazuri. Zile milioni 200 yule jamaa alizokuwa amepewa, amelipwa baada ya kazi zote, ilipobaki ananiambia Bhoke, ilibaki tu kwenye akaunti yangu, ilibaki 1,700,000 na mtoto akapona. Nini? Umekumbuka mlango ambao hautaki kile ulichopata. Nyie hamjawahi kujiuliza kwa nini wastaafu wanapokaribia kustaafu ndo magonjwa yanatokea, alafu zinatumika zile pesa alizolipwa kama kiinua mgongo kujitibia, alafu anabaki maskini vile vile. Maana yake kama ametumikia serikalini miaka 30, umetokea tu ugonjwa hapo, ametumia kile kiinua mgongo chote kulinda afya yake. Maana yake shetani amemnyang'anya, amemtesa akiwa kazini kwa muda wote huo, lakini na baada ya kutoka kazini kwamba amepewa riziki yake akapumzike vizuri, na chenyewe anakuja anakikomba ugonjwa. Kwa hiyo ni kuwa mwangalifu sana. Ugonjwa unaweza ukaletwa kwenye maisha yako kama misheni maalum ya kuhakikisha kwamba haukui kiuchumi, haukui kimalengo, haukui kifamilia. Na angalia watu wenye malengo makubwa wanapopelekewa ugonjwa huwa hawako mapema, wanaendelea kutaabika kwa muda mrefu na kutaabika na kutaabika na kutaabika. Lengo ni moja, wasikue kiuchumi. Huyu mama aliuza kila kitu, lakini kusimfae kitu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa na msiba. Msiba gani? Maanake kila kitu alichokuwa nacho kwenye maisha yake kilikuwa kimekufa. Ndio maana Yesu anamwambia uwe mzima, usiwe na msiba tena. Kwa sababu Yesu alipomwangalia huyu mama aliona kabisa huyu mama alikuwa kwenye msiba, kwenye mambo mengi. Maanake hata kama alikuwa na mume, huyu mume alikuwa amemwacha. Ni mwanamume gani atamvumilia mwanamke anayetoka damu kwa muda wa miaka 12? Huyo mwanaume hayupo. Ni rafiki gani atakayekuwa rafiki ya wewe kwa muda wa miaka 12 na huku unatoka damu na unanuka? Huyo rafiki hayupo. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hata kama huyu mama alikuwa na watoto, kwa Biblia haisemi kwamba alikuwa na watoto au la. Kuna uwezekano kwamba hata watoto wake walikuwa wamemwacha. Lakini Biblia inatufundisha vizuri kwamba kuna magonjwa mengine hauwezi ukapona mahali popote pale isipokuwa utaponea kwa Yesu. Ndio maana aliposikia habari za Yesu akasema naenda kuponea pale pale, na kweli baada ya kwenda pale akapona. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine madaktari pamoja na ujuzi wao na weledi wao hawawezi, lakini Yesu wa Ekaristi, kwa sababu anajua chanzo, maeneo Ya ugonjwa wako, anaamua kukuponya kwa namna anayoona inafaa. Kwa hiyo jioni ya leo tunapoenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tumwambie na tumuite. Na jioni ya leo maabudu yetu ya Yesu wa Ekaristi mbele yake na maombi yetu yatakuwa ni maombi ambayo yana uponyaji ndani yake au maombi mbalimbali ndani yake. Huwa tunasema maombi ya mishale mbele ya Yesu wa Ekaristi. Ukisoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 26 29 inasema 26 29 26 29 inasema, msamiati wa maombi ni tajiri wa vidokezo katika Agano Jipya. Anasema ni kuomba, ni kusihi, kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia na hata kupambana katika sala. Kuomba, jambo la kwanza. Kusihi, maana yake ni kama kulazimisha, kuforce. Siku hizi vijana wanasema kuforce, force mambo yaende. Kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia na hata kupambana katika sala. Ndiyo ambacho tutaenda kukiomba mbele ya Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, na kwa siku zote tutakazokuwa nazo hapa tutatumia mazingira hayo na wakati huo kumwomba Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo tutamuita, tutamsihi, tutalalamika, tutataka, tutalia na tutaomba na tutaita kwa nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ninaomba tuimbe wimbo wa Ekaristi tunapo.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sala mbele ya Sakramenti Kuu. Ee Bwana Yesu Kristo, tunasadiki kuwa uko hapa mbele yetu kama Mungu kweli na mtu kweli. Tunainua mioyo yetu kwa moyo wako mtakatifu kukuabudu, kukusifu na kukushukuru. Kwa unyenyekevu tunaomba msamaha wa dhambi zetu zote na dhambi za watu wote. Pamoja nawe tunaomba kwa Mungu Baba tabia zote za moyo wako mtakatifu. Ewe Bikira Maria Mbarikiwa, Mama wa Mungu na Mama wa Kanisa, utuombee. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Mitume wa Yesu, nanyi mashahidi wote na watakatifu wa Afrika, mtuombee.
Yesu Ekaristi, wewe mwana wa Maria, jioni ya leo tumekuja kukushukuru, tumekuja kuabudu, tumekuja kuyaweka maisha yetu mikononi mwako, ewe mwana wa Maria. Tunasadiki uwepo wako, tunasadiki mamlaka yako, tunasadiki enzi yako, tunasadiki na ukuu wako katika sakramenti kuu takatifu ya altareni. Yesu wa Ekaristi, tuliopiga magoti mbele yako jioni ya leo, hatuna ukamilifu wa aina yoyote, lakini tumekuja kuomba neema ya kwako inayotufanya tuwe wakamilifu. Mwana wa Maria, tumekuja kuyaweka maisha yetu mikononi mwako kwa kukushukuru, kwa kukuomba na kwa kuomba toba na rehema na msamaha wa dhambi nyingi ambazo tumezitenda kwa kukusudia na pasipo kukusudia. Yesu Ekaristi, wanawake kwa wanaume waliopiga magoti mbele yako wanasadiki mamlaka yako, msaada wako, baraka yako na enzi yako kwenye maisha yao. Mwana wa Maria, jioni ya leo tunainyanyua mioyo yetu kukushukuru kwa mazuri ambayo umeyatenda kwenye maisha yetu. Tunanyanyua mioyo yetu kusema asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa zawadi ya maisha, asante kwa zawadi ya imani Katoliki, asante hata kwa zawadi ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume, asante kwa zawadi ya taifa la Tanzania. Mwana wa Maria, tunasema asante kwa maumivu ambayo tumepitia kwenye maisha, mitihani.
Asante. Jioni ya leo tunaomba msamaha kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume, kwa ajili ya ndugu zetu wa kike na wa kiume, kwa ajili ya majirani zetu, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya ofisi zetu, kwa ajili ya biashara zetu na kwa ajili ya yale yote ambayo yamekuwa chukizo machoni pako. Tunapokuomba, tunapokulilia, tunapokusihi jioni ya leo, tunaomba basi usikie sauti na kuomba kwetu mbele zako, ewe Mwana wa Maria. Na jioni ya leo, yale tunayoenda kukuomba, utege sikio lako kutoka mbinguni uweze kutusikia na kutujibu kadiri ya mapenzi yako matukufu, ewe Mwana wa Maria. Jioni hii Yesu wa Ekaristi, ambaye umekubali kujishusha na kuketi pamoja nasi, kubali kutusikiliza na kutuona, basi tunaomba haya tunayoyaweka mikononi mwako uyapokee na neema yako tukufu iwe ndani yake. Usikie maombi yetu tunayoomba juu ya mwaka huu 2025, juu ya malengo yetu, juu ya watoto wetu, juu ya afya zetu, juu ya jitihada zetu, upate kuyasikia na kuyajibu kadiri ya mapenzi yako matukufu, ewe Mwana wa Maria. Tukiwa mbele ya Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, kama rafiki yetu, mkombozi wetu, Mungu wetu, kaka yetu mpendwa wetu, anayeona mpaka kwenye dhamiri zetu za ndani, anayeona mahangaiko yetu, anayeona furaha zetu, anayeona mapito yetu, anayeona shauku zetu, basi jioni ya leo tuwe wazi kwake na kumruhusu huyu Mwana wa Maria azungumze na aachilie baraka yake kwenye maisha yetu. Kumbe basi tunapoenda kumwomba kwa pamoja kama kanisa la wasafiri, kama kanisa la mahujaji, kila mmoja ajifunue ndani yake, aumimine moyo wake na kumwambia Yesu wa Ekaristi, hapa nilipofika nguvu zangu haziwezi kwenda zaidi, isipokuwa nahitaji huruma yako na neema yako, ulinzi wako na baraka zako katika hali ninayopitia na katika mazingira niliyonayo. Wewe unaijua kesho, Yesu anajua kesho, wewe unaijua jana. Yeye anajua kesho, anajua jana, kwa sababu nyakati zote zi mikononi mwake na ndiye aliyeziumba. Kumbe tunapoenda kujiweka mikononi mwake, tunaenda kujiweka mikononi mwa yule anayemiliki nyakati, yule anayemiliki baraka, yule aliye chanzo cha neema na uzima wa yote. Kumbe basi jioni hii mioyo yetu na fahamu zetu zimwelekee huyu mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, ambaye jioni hii amekubali kushuka na kuzungumza nasi na kutuona, ili maombi haya tunayoenda kumwomba basi ayapokee na ayatie muhuri wa baraka, na iandikwe kwamba mwanangu fulani ameomba maombi haya. Kumbe basi nitaomba kwa wale tunaoweza kusimama tusimame, na kwa wale ambao wana changamoto ya miguu tunaweza tu tukakaa, lakini basi tutasali kwa pamoja katika hali ambayo ni njema. Ikiwa leo ndio mwanzo wa semina yetu na ndio mwanzo wa kuombea huu mwaka wa 2025, tusali kwa imani mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kumbe basi sala hii inayosali sio ya kwangu, ni ya kwako. Ninaomba tukasali kwa pamoja. Kumbe mimi nitakuwa naongoza, tunarudia kile ambacho nitakuwa na kisali hapa mbele, tunasali pamoja kama kanisa, kwa imani, kwa sauti, kwa shauku. Kwa hiyo tusali kwa pamoja kama kanisa la wasafiri, tunaoita, tunaosihi, tunaoomba, tunaolalamika, tunaolia, Kupata haki zetu mbele za huyu mfufuka Yesu wa Ekaristi. Kumbe basi mimi nitaongoza sala, alafu kutakuwa kuna nifuatisha nyuma kile ambacho tutasali. Kumbuka ni cha kwako, sio cha kwangu, na ni cha kwangu kama nasali mimi, na ni cha kwako kama unasali wewe. Kumbe basi tutasali kwa pamoja, kwa sauti, kwa imani na kwa nguvu. Usisali kinyonge, kwa sababu uko mbele ya Yesu wa Ekaristi na unahitaji aonekane kwenye maisha yako, familia yako na malengo yako na ndoto zako. Tusali kwa pamoja. E Yesu wa Ekaristi, ninakushukuru sana jioni ya leo. Nimekuja kukusalimia, nimekuja kukuomba, nimekuja kukutukuza, nimekuja kuomba neema yako. Yesu wa Ekaristi, uliye asili ya mema yote, asante kwa kuniumba nilivyo, asante kwa kunipa nafasi hii, asante kwa kunipa neema hii. Jioni ya leo ninajua sistahili kusimama mbele yako kwa wingi wa dhambi nilizo nazo, kwa udhaifu nilio nao, lakini basi upendo wako umenivuta, neema yako imenivuta, baraka zako zimenivuta, ili nizungumze nawe jioni ya leo. Ni mimi mwanao, ni mimi mwanao. Naomba utaje jina lako. Ni mimi mwanao, ninajitambulisha kwa jina langu na nikibeba nafsi yangu na nafsi ya watoto wangu na nafsi za vinasaba vyangu. Yesu wa Ekaristi, ninaomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu wa kike, ninaomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu wa kiume, ninaomba msamaha kwa ajili ya ndugu zangu wa kiume, kwa ajili ya ndugu zangu wa kike, kwa ajili ya ukoo mzima. Inawezekana tumekukosea, tumekujeruhi, tumekusaliti, tumekuacha. Ninaomba msamaha kwa ajili ya makosa yangu binafsi niliyoyatenda kwa dhamira. Ninaomba msamaha kwa makosa niliyoshirikishwa na wengine, kwa dhambi nilizoshirikisha wengine kuzitenda, na zile dhambi nilizoshirikishwa kutenda. Ninaomba msamaha jioni ya leo. Ewe Mwana wa Maria, ninaomba msamaha kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba msamaha kwa ajili ya viongozi wa kanisa Katoliki, waumini wa Katoliki na watu wote. Ninaomba msamaha hata pale nilipokupokea pasipo mastahili, nilipokupokea nikiwa kwenye hali ya dhambi. Ninaomba msamaha. Ninajua nilikukufuru, lakini leo ninaomba unisamehe Mwana wa Maria. Ee Yesu wa Ekaristi, nimekuja mbele zako kama mtoto wako, kama mfuasi wako. Ninahitaji kusikia sauti yako.
Maisha yangu. Yesu wa Ekaristi, jioni ya leo ninaomba baraka kwa ajili ya huu mwaka wa 2025. Ee Yesu wa Ekaristi, usiwe mwaka wa utasa kwenye maisha yangu, usiwe mwaka wa mateso kwenye maisha yangu, usiwe mwaka wa kuumizwa kwenye maisha yangu, usiwe mwaka wa magonjwa kwenye maisha yangu, usiwe mwaka wa kunirudisha nyuma, usiwe mwaka wa kuangamia, usiwe mwaka wa kuzikwa, usiwe mwaka wa magonjwa yasiyoponyeka. Yesu wa Ekaristi, ninaomba huu mwaka usiwe wa mateso. Ninaomba huu mwaka usiwe mwaka wa kuachwa, usiwe mwaka wa kulia, usiwe mwaka wa kutangatanga, usiwe mwaka wa kuhuzunika, usiwe mwaka wa kupoteza, usiwe mwaka wa kurudi nyuma. Ee Yesu wa Ekaristi, ninaomba chochote kile ambacho yule mwovu amekiweka kwenye maisha yangu au amekiweka ndani ya huu mwaka na majina yake, ninaomba ee Yesu wa Ekaristi, Najiweka wakfu mikononi mwako. Unilinde, unilinde, uniongoze. Ee Yesu Mkombozi, mwana wa Yesu. Yesu Mkombozi. Yaweke malengo yako ya wiki inayoanza kesho na malengo ya mwaka mzima ndani ya Mwana wa Maria. Mwambie Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, ninaweka kila nilicho nacho cha maisha yangu mikononi mwako. Unipe mwanzo mpya na mang'amuzi mapya mikononi mwako, ewe Mwana wa Maria. Basi tuimbe wimbo wa Sakramenti Kuu kwa imani, kwa nguvu, katika wingu hili la Yesu wa Ekaristi, ikiwa tunajua mwaka huu tumeuficha ndani ya Yesu wa Ekaristi na tumeuweka wakfu ndani yake. Tunapoimba wimbo huu wa Sakramenti Kuu, yaonekane tuliyoyaomba kwenye matendo, kwenye uhalisia, na zaidi sana huyu Mwana wa Maria awe msimamizi na mlinzi wa hayo tuliyoomba. Jitihada ametuachia sisi, ulinzi tunamwachia yeye. Sisi kwa nafasi zetu, kwa mazingira yetu, kwa malengo yetu tutafanya jitihada, lakini ulinzi tunamwachia huyo Mwana wa Maria alinde kwa mamlaka yake ya ukuu na enzi yake, alinde kile tulichomwomba ili kiwe uhalisia, sio kwetu tu, kwa kanisa, kwa taifa na kwa ulimwengu mzima. Tuimbe wimbo wa Sakramenti Kuu.
Haleluya. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya
Kwanza ndo tumeanza, hatujafika penyewe, mtaona wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bado hatujafika kwenye kiini. Wakajipange, mwambie jirani yako wakajipange. Tuko sawa sawa? Sawa sawa. Kesho tunaanza saa 11 kamili na saa 12 kamili tunaanza maombi mbele ya Yesu wa Ekaristi. Haya maombi yanaenda kwa token. Kwa hiyo tuliyoomba leo sio tutakayoomba kesho na sio tutakayoomba siku inayofuata. Kwa hiyo kutakuwa na utofauti tofauti. Kwa nini? Shetani ana mbinu nyingi pia. Kwa hiyo usipogusa pale ataendelea kukaa na ataendelea kudominate na kutawala kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima uingie umkurupushe, ajue kwamba umeshagundua sera yake na mipango yake. Kwa hiyo kesho tutaendelea na Jumamosi tutakuwa na misa maalum ya kuombea uzao wa kike na uzao wa kiume peke yake. Uzao wa kike na wa kiume. Tuko sawa sawa? Kwa sababu tunahitimisha Alhamisi. Kwa hiyo kuanzia Jumapili maombi yatabadilika, itakuwa ni uchumi peke yake mpaka tunamaliza. Kwa hiyo hii wiki tutadili na familia na vitu gani hivyo na afya na mambo ya urejesho na vitu gani, lakini kuanzia Jumapili tuta switch off, tutaingia kwenye eneo la kiuchumi, na siku tunahitimisha tutakuwa na jambo moja ambalo tutalifanyia. Kwa hiyo ninaomba kama liko mbali na vitu gani nikwambie, ili ni kualert mapema ili ufanye. Siku ya hitimisho tutakuwa na misa pia ya kuombea uchumi, lakini pia kuombea malango ya nchi ya Tanzania. Na nitaomba ikiwa una mji mahali unapoishi au kama una uwanja au ofisi, nitaomba kila maeneo unayofanyia kazi, kama ni ofisini, nitaomba utakuja na kiudongo kidogo tu cha hilo eneo, kwa sababu padre atakayeadhimisha hiyo misa tutaomba abariki ardhi. Wakati mwingine pia shetani huwa anatokea kwenye eneo la ardhi. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akajenga nyumba, ile nyumba akahamia, mke wake akawa anapata mimba zinatoka, anapata mimba au akahamia tu akashangaa amefukuzwa kazi, kumbe shida ipo kwenye ardhi pia. Kwa hiyo yule utachukua udongo kidogo wa ofisini kwako unapofanyia kazi, wa nyumbani, wa kwenye biashara, wa kwenye mashamba. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kama unataka uchukue kutoka huko mbali huko Njombe huko waagize kwenye basi, it's okay. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kuna wengine ambao wana viwanja nje ya Dar es Salaam na vitu gani hivyo. Kwa hiyo ni kuala tu na hautauchanganya pamoja. Wa kazini unaandika kazini, wa nyumbani unaandika nyumbani, wa uwanjani unaandika uwanjani. Sababu utakapomaliza padre baada ya kuwa amebariki ardhi, utaurudisha ulipoenda, utaurudisha ulipoutoa. Tunaleta tu udongo kiwakilishi, kama vile wale ambao tumekulia vijijini, wakati wa mavuno huwa tunapeleka mbegu kidogo, padre abariki zile mbegu ambazo tunaenda tunafanya nini? Tunaenda kusia. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo unachukua tu kidogo, padre akishabariki na kuombea na vitu gani, unarudisha hayo mapooza yaliyokuwa yamepandwa hapo yatikisike yenyewe. Kwa hiyo na marafiki na wale ambao tuko ofisini, tumeweka saa 11, labda foleni kucheleweshe, lakini walau hata dakika 5 au dakika 10 jitahidi umefika. Weka lojistiki zako vizuri kwa wiki hizi ambazo tutakuwa na hii semina, ili upokee hizo neema na baraka za Mungu. Malaika wa mbingu. Basi Mungu awabariki sana, tuonane kesho. Asanteni sana, usiku mwema.